Be ready.
Motor vessel Touska, Motor vessel Touska, vacate your engine room. Vacate your engine room. We're prepared to subject you to disabling fire.
Okay, we gave the flare.
Ndugu zangu, tuchakate habari, maana hichi ni kizazi cha kuchakata habari, sio cha kutafuta habari. Kizazi cha kutafuta habari kilikuwa zamani. Sasa kwa wale ambao hamjapata taarifa, ni kwamba tuna vita mpya, yaani nani atakayeimiliki Hormuz? Yes, hiyo ndio vita mpya ambayo naiona inaandaliwa. Nani ataimiliki Hormuz? Marekani wamekamata meli ya Iran, meli ya mizigo, cargo ship. Tuelewane, kwa sababu kuna watu wengine hawaelewi meli iliyokamatwa ya Wairan ni meli ya kijeshi, meli ya mizigo. Hii ni meli ya mizigo, cargo ship. Kwa ambaye hukujaona picha jinsi gani wa Marekani walivyokuwa wanaikamata hiyo meli, kwa sababu ni uharamia umefanyika. Wamepiga injini kuizima, alafu wakaingilia na kama maharamia wanavyofanyaga, yani totally uharamia, wakadumbukia ndani ya meli kwa kutumia helikopta. Kwa hiyo hii meli ya mizigo haina, sio frigate niweke wazi, au sio destroyer, maana meli za vita ni destroyer, frigate, warship, amphibious assault, hizo ndio meli vita. Sasa hii ni meli ya mizigo na ilikuwa na makontena, imetoka China. Kwa hiyo tuna vita mpya sasa, lakini usijizime data. Hii vita ilianzaje? Hii vita ilianza kuigombea Hormuz au kuimiliki Hormuz? Hapana. Hii vita ilianza, lengo lake kubwa kabisa, kuna mtu mwingine atakuwa hajui lengo la hii vita, especially wale mashabiki wa Marekani, mashabiki niwaiteje, mnawajua hao, yani tunaoneaga hata huruma, hawajui, yani bado wana zile akili kwamba Marekani ya 90 ndio Marekani ya 2026. Lengo la hii vita ni kuifanya Iran kama Libya, kuifanya Iran kama Iraq, kuifanya Iran kama Syria. Kama hizo nchi unajua zikoje, basi ndio lengo la kuifanya Iran hivyo. Iraq ni isipokuwa kama Libya au Iraq au Syria, basi Israeli ana chake Mashariki ya Kati. Yaani hilo likuingia kwenye akili yako, na wewe unayesali kuiombea Israeli uwe na hiyo akili kwamba kama demokrasia haitaingia ndani ya Irani, basi Israeli ajiandae kuishi kwa shida maisha yake yote. Sasa nataka niwarudishe watu nyuma kidogo wapate picha ni kitu gani kinachoendelea. Vita ya Urusi na Ukraine ilivyoanza, Warusi walikamata Odessa, hiyo ni bandari pia. Ikawa Ukraine hawezi kuuza nafaka yake kuwauzia watu wa Ulaya bila Urusi kutoa kibali. Wakavutana mpaka wakaenda Uturuki. Wakafika kule wakaelewana kwamba meli inavyokuja kuchukua ngano Odessa inabidi ipite Uturuki, ikaguliwe na Warusi watakaokuwa kule Uturuki, ndio ije kuchukua ngano Odessa. Wanaokumbuka nilikava hivi vitu, kwa lazima tuunganishe doti, kwa sababu vita ambayo Iran anapigana na Marekani ndio hiyo hiyo vita ambayo Urusi alikuwa anapigana na Marekani. Usijizime data, Ukraine na Urusi ni Marekani na Urusi. Usijizime data. Kwa hiyo mwisho wa siku Urusi alishinda vita ya kuimiliki Odessa. Mtu ataniuliza mpaka sasa Odessa anamiliki Urusi? Huwezi ingia anga la Ukraine Urusi hakuelewi ukawa salama. Wewe elewa hilo. Viongozi wa Ulaya wanavyokwenda Ukraine wanawasiliana na Urusi. Turudi kwenye mada hii kwanza.
Sasa kuna mtu ataniuliza, tuko kwenye ceasefire. Sasa mbona kama vita imeanza? Umchezo wa ceasefire ni kama vile Marekani inaigiza na watu ambao ni waandika script. Yaani Marekani inaleta maigizo kwa wataalamu wa maigizo. Niweke hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Marekani aliomba ceasefire, akapewa ceasefire, Israel akaendelea kuiharibu Lebanon. Iran akalazimisha Lebanon isipigwe, ikafanikiwa. Marekani akaleta blockade kwenye Hormuz. Iran akasema hakuna biashara itakayofanyika. Na jana alishambulia baadhi ya meli. Leo meli ya wa Iran imetoka China inakuja nyumbani inakamatwa. Unafikiri hapo kuna kitu gani kinachoendelea kama sio vita? Kwenye ceasefire ambayo waliingia ile ya siku 14, wiki mbili, imebakiza siku moja na masaa kadhaa kuisha. Kabla ya kukamatwa kwa hii meli, ni kitu gani Trump alikisema? Nikusomee taarifa yake tuidiscuss. Iran decided to fire bullets yesterday in the Strait of Hormuz, a total violation of our ceasefire agreement. Many of them were aimed at a French ship and a freighter from the United Kingdom. That wasn't nice, was it? My representatives are going to Islamabad, Pakistan. They will be there tomorrow evening for negotiations. Iran recently announced that they were closing the strait, which is strange because our blockade has already closed it. They are helping us without knowing, and they are the ones that lose with the closed passage 500 million US dollar a day. The United States loses nothing. In fact, many ships are headed right now to the US, Texas, Louisiana, and Alaska to load up. Compliments to the IRGC, always wanting to be the tough guy. We are offering a very fair and reasonable deal, and I hope they take it, because if they don't, the United States is going to knock out every single power plant and every single bridge in Iran. No more Mr. Nice Guy. They will come down fast. They will come down easy. And if they don't take the deal, it will be my honor to do what has to be done, which should have been done to Iran by other presidents for the last 47 years. It's time for the Iran killing machine to end. President Donald J. Trump. Kwanza kuna nchi Trump kazitaja hapa kwamba Iran alishambulia meli zake. Imenishangaza manake NATO ameshajiunga au French ship and freight from United Kingdom. Sijasikia hizi nchi zikisema kwamba meli zao zimeshambuliwa, lakini Trump anadai kwamba kuna meli za Wafaransa, mara meli ya Uingereza zimevamiwa, zimeshambuliwa. Trump anatengeneza mazingira ya kuwaita NATO waje wamsaidie kufungua Hormuz. Hatuelewi. Trump anatuambia kwamba Iran wanapoteza dola milioni 500 kwa siku kwa kufunga bandari yao. Trump anatuambia wao wanauza mafuta, hawana shida na Hormuz. Unajua kuna maswali mengi sana ungeweza ukaniuliza. Kwa mtu asiyejua dunia inaendeshwaje, cha kwanza angeniuliza kwani Marekani iko wapi na Iran iko wapi? Kwa nini Marekani anaizuia Iran kutumia bandari yake anavyotaka? Kumbuka huko nyuma nilikwambia kuna watu wanaiona hii dunia kama kakijiji, yaani ni mali yao. Kila mahali wamekaba ni kwao. Huruhusiwi kufanya unachotaka kukifanya kwa faida yako, bali kwa ufanye wanavyotaka wao. Sijui nimeelewana, tumeelewana? Yaani chukua ule mfano wangu kwamba huwezi kufanya jambo la maendeleo nchini Tanzania bila kupata kibali cha CCM. Una wazo zuri sana la kimaendeleo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, huruhusiwi kulitekeleza kama hauko katika orbit ya CCM. Sasa mfumo ule ule ambao CCM inao uchukue njoo nao duniani. Kwa hiyo huwezi kufanya jambo la kimaendeleo katika uso wa dunia bila kupata kibali cha Marekani au bila kuwa katika orbit ya Marekani. Mfumo ule ule Marekani anaotumia duniani ndo alimwandikia CCM. You remember? Ndo maana nawaambia ardhi itoke kwa serikali kuu, na nitawakumbusha kidogo mjue kwa nini naililia ardhi itoke kwa serikali kuu ije kwetu tuwe nayo mamlaka sisi. Nirudi kwa Marekani. Marekani anacheza kamari ya kupigania kile ambacho ameshakipoteza, kwa sababu demokrasia haiwezi kuingia Iran Yaani hilo tulitoe, imeshashindikana. Sasa kama vile Waisraeli hawataki kuamini kwamba demokrasia inashindikaje kuingia, na kama inashindikana kuingiza demokrasia kabisa, inabidi Iran atengenezewe hasara ambayo tayari Netanyahu amesha hapa. Nimeshawachezea hizo video za Netanyahu, sina haja ya kuzitafuta nikuwekee, kwamba alisema kama demokrasia haitaingia, kama regime change itashindikana, inabidi serikali ibaki dhaifu sana. Udhaifu wa serikali ni upi? Udhaifu wa serikali ni serikali kushindwa kuwahudumia raia wake. Sasa serikali inaposhindwa kuwahudumia raia wake, ndipo demokrasia inaweza ikalazimishwa. Kwenye njaa hakuna uvumilivu. Sasa Netanyahu na Trump watafanikiwaje kutengeneza serikali dhaifu? Kwa kuingiza njaa, kwa kuiharibu miundombinu yote kama alivyo hapa Trump, kwamba wataharibu power plant, wataharibu madaraja. Hiyo ndio miundombinu, ndio moyo wa miundombinu ya nchi yoyote ni madaraja yaliyounganisha jamii mbalimbali pamoja na power plants, umeme. Unafikiri kwa nini Kigoma World Bank wamekataa kuwajengea kivuko? Wanajua watu milioni unawaunganisha na huku una speed up maendeleo. Usiwajengee daraja. Jenga choo cha stendi cha Tandika. Lazima niwakumbushe dunia inavyoendeshwa, sio na mimi siko hapa kukupa habari, niko hapa kukuchakatia habari uelewe ukweli ni upi. Ndugu zangu, tuijue dunia. Mtu ataniuliza, je, Trump atatekeleza aliyoyasema? Kwanza IRGC hawajakaa kimya, wameshajibu kwa meli yao kukamatwa. Wamesema hivyo, wameongea maneno mafupi. Kumbuka vita zote Irani anaanza kuchokozwa. Irani sio wa kwanza kuvuta trigger, kuvuta trigger ya bunduki. Huwa ni wa mwisho kuvuta trigger ya bunduki. IRGC wametoa kauli hii: We warn that the armed forces of the Islamic Republic of Iran will soon respond and retaliate against these armed pirates by the US military. Tutajibu vikali huu uharamia wa jeshi la Marekani. Huu ni uharamia kwa sababu wameteka meli ya mizigo. Hii sio meli ya kijeshi. Swali kubwa kabisa mtu anaweza akaniuliza, Netanyahu na Trump watafanikiwa kwa wanachokitaka? Hivi sasa hivi watu wanataka nini? Wanataka kuimiliki Hormuz? Au bado wanaweza kuingiza demokrasi ndani ya Iran? Au watatengeneza hasara walioisema ili kuhakikisha wanaiacha hii nchi ikiwa weak, ikiwa dhaifu kama Netanyahu alivyosema? Kumbuka Waarabu hawafanyi biashara, akina Qatar, Saudia nini wanapita wapi? Iran walisema kama wao hawafanyi biashara na Waarabu wote hawafanyi biashara, ambacho Marekani naye akaja akaweka blockade, ambayo tayari blockade ilikuwa ishawekwa na IRGC kama Trump alivyosema, sisi tumeshaweka blockade, alafu na IRGC wanaweka tena blockade, wanatusaidia sisi. Trump kama anajichekesha, lakini kinachofanywa na Marekani ni nini? Kwamba bado anaitawala dunia. Huwezi kufanya jambo lolote kwenye uso wa dunia hii bila kupata kibali kutoka kwake. Hicho ndicho Trump anachotuionyesha dunia. Nisizunguke sana. Trump na Netanyahu watafanikiwa? Wamesha feli kwenye kuingiza demokrasia ya Iran, hiyo imesha feli. Kwa tunasubiri hii beti mpya wanaoicheza ya kuimiliki Hormuz, watafanikiwa? Muda utatuambia. Wakati na rekodi hii reaction, wa Iran walikuwa wameshaanza kutuma drone kuelekea kwenye meli za Marekani zilipo. Tuelewane, walikuwa wameshaanza kutuma drone kuelekea kwenye meli za Marekani zilipo. Muda utatupa majibu. Taarifa nyingine ambazo Iran walikuwa washaachia ni kwamba hakuna mazungumzo kwa wawakilishi ambao Trump amewatuma Pakistan, sijui anakwenda kuongea na nani, lakini tunajua Trump ni wa maneno mengi, anaweza akatoa blockade watu wakaenda kuongea, lakini taarifa kutoka Iran wamesema hakuna mazungumzo kwa sababu meli yao imekamatwa. Kumbuka Iran ni ya Wairan. Iran sio ya serikali kuu kama huku kwetu. Kwa kama Wairan wakisema hakuna kwenda kwenye mazungumzo, lazima iheshimike. Kumbuka serikali ya Iran ni fax machine, inapokea ujumbe kwa IRGC ambayo ndio nchi, ndio inakwenda. Unaona wanaojitambua, na sio kikundi cha watu kadhaa wakae waamue tu kwenda kuongea wanachojua kuongea. Watanzania, we need to change a lot of things. Tumuombe Mungu Urusi aipindue dunia, Iran aipindue dunia, China aipindue dunia, na sisi tuje tupindue huu mfumo wa kiunyonyaji tulionao. Huruhusiwi kufanya jambo la maendeleo mpaka uwe ndani ya CCM, kwa sababu ukifanya jambo kubwa la maendeleo utahatarisha maslahi ya wana CCM hapo unapokaa. Sijui unanielewa? Wewe umefika sehemu, umehamia sehemu, unataka urekebishe ile sehemu pawe pazuri, watu wanataka wakujue wewe chama gani. Imagine linapokuja swala la maendeleo tunaulizana vyama. We need to crush this. Ardhi itoke serikali kuu ije kwa JKT. Tuelimike, sio wasomi.